BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Uchumi, tunaangalia kiwango, ubora, na kwa upande wa uchumi tunaangalia upangaji bei. Na leo tumekuja kuzungumzia udhibiti huu wa kiuchumi. Mamlaka kama taratibu zake inapanga bei ya sekta mafuta, na bei hizi zinapangwa kila mwezi na taarifa kutangazwa na kutolewa kwa wananchi kila tarehe 8 ya mwanzo wa mwezi. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kutoa taarifa kwa umma juu ya mabadiliko ya bei za mafuta zitakazoanza kutumika kuanzia siku ya Alhamis tarehe 9 mwezi wa 9 2021. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA imefanya mabadiliko ya bei za bidhaa za mafuta zitakazoanza kutumika kuanzia kesho siku ya Alhamis tarehe 9 mwezi wa 9 2021. Na ZURA inapanga bei kwa kuzingatia mambo yafuatayo. La kwanza, lazima izingatie bei la soko la dunia kupitia mfumo wa Platts quotation. Kama mnavyojua, mafuta hayachimbwi hapa kwetu, kwa hiyo lazima yanunuliwe kupitia soko la nje. Ya pili ni gharama za uingizaji wa mafuta kupitia bandari ya Tanzania Bara Dar es Salaam. La tatu ni thamani ya shilingi ya Tanzania kwa dola ya Kimarekani. La nne ni gharama za usafiri, bima na kodi mbalimbali za Tanzania Bara Dar es Salaam na Zanzibar pia, na kiwango cha faida cha muuzaji mwenyewe. Bei za mwezi wa Septemba kwa mafuta ya petroli ni shilingi 2461 kutoka mwezi Agosti ya shilingi 2379. Kwa hiyo ongezeko ni shilingi 82 sawa na asilimia 3.45. Bei ya mafuta ya dizeli ni shilingi 2326 kutoka bei ya mwezi Agosti ya shilingi 2287. Kwa hiyo hapo ongezeko ni shilingi 39 sawa na asilimia 1.71. Bei ya mafuta ya taa kwa mwezi wa 9 Septemba ni shilingi 1729 kutoka bei ya Agosti ya 1711. Kwa hiyo ongezeko hapo ni shilingi 18 sawa na asilimia 1.5. ZURA inapenda kuwajulisha kwamba wananchi, bei zilizotangazwa ndio bei halali na zitakazoanza kutumika kuanzia siku ya Alhamis ya tarehe 9 mwezi wa 9 2021. Sambamba na hii bei, leo nimeunganisha pia na mchanganuo wa hiyo bei yenyewe. Kama mtaiona hapa, itapata kuwaeleza wananchi zaidi upande wa hiyo bei ya mafuta yenyewe, mchanganuo wake ukoje kuanzia bei ya soko la dunia mpaka kufika hapa Zanzibar. Kwa upande wa asilimia, mafuta yakishanunuliwa mpaka kishafika Dar es Salaam, asilimia ya charges za bandari ya Dar es Salaam kuanzia mafuta kuhifadhiwa, kuanzia mafuta kukaguliwa na TBS na charges nyingine ni asilimia 52 ya bei ya mafuta. Kwa hiyo tukichukulia hii 2461, charges za mafuta kufika pale Dar es Salaam na kuhifadhiwa pale ni nusu ya hii bei. Kwa hiyo kama Mangapwani ikimaliza na tukiweza kuhifadhi mafuta yetu wenyewe na kuagiza kutoka nje kuleta Zanzibar moja kwa moja, bei itapungua kwa nusu moja kwa moja. Charges za kufika, charges za hapa Zanzibar ni shilingi 98, hiyo ni sawa na asilimia 4 ya hii bei. Kodi za serikali ni asilimia 27 ya bei. Faida ya muuzaji ni asilimia 5 ya bei, na usafirishaji ni asilimia 1 ya bei. Huo ndo mchanganuo wa hiyo bei ya 2461 kwa mfano wa petroli. Kwa hiyo tumeona kwamba bei ya soko la dunia hata kama ikiongezeka, affect yake sio kama ni kubwa sana. Zaidi kwa upande wa Zanzibar, kosti kubwa ni Bandari yetu ya Mtoni na hali yake, kwa sababu bandari ya Mtoni ni bandari chakavu sana. Kwa hiyo kwa sasa hatuwezi kuagiza mafuta moja kwa moja kutoka soko la dunia kama ni Saudia na kuleta Zanzibar. Bandari yetu hairuhusu kupokea meli za tani 40,000 mpaka tani 100,000. Mwisho ni tani 3,000. Sasa wana lita takriban milioni 1.5 mpaka milioni 2. Kwa hiyo lazima mafuta yafikie Dar es Salaam kwanza, na kifikia Dar es Salaam lazima yashushwe kama mafuta mengine yanayoingia pale, yahifadhiwe, ndio meli zetu ndogo ndogo ziende Dar es Salaam zikapokee mafuta zituletee Zanzibar. Kwa hiyo ndio maana charges hizi kufika huku haziepukiki kwa sasa mpaka tumalize ujenzi wa bandari yetu, na ndio maana serikali ikiweka kipaumbele ujenzi wa bandari wa mafuta na gesi kwa eneo la Mangapwani. Na tunategemea kwamba bandari hiyo ikimaliza, bei ya mafuta kiujumla itapungua.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.